Itadua peetishipate kulo tung'anak, ore apa kulo tung'anak inkaik e Farao etii, nepuku toonkaik e Farao. Ore ake peepuku, mnaweza mkarudi, Mungu awabariki. Ore ake peepuku neponu aisherekea. Kanyoo pisherekeaitie? Ake esinkaisho apa etii, eteenaki apa tiatua oloirirua, wametumikishwa wale watu. Ukiona katika ulimwengu wa kiroho, unaona mtu amebeba ligogo linatoshana na ile spika.
Amen.
Wakati Farao anawatesa. Mtu unaona watu wamefungishwa mitungi mamaji, vimbo vimenyoka hivi, alafu wamebeba mamitungi ya maji, kubeba na ile vimbo sasa. Yaani nepiki ildumui aapik eng'udi nitelekini ironya ilo tung'ani, watu wanapiga line sasa wakiwa wamebeba. Farao alikuwa anawatesa. Hata siku ya leo Farao bado anatutesa, lakini njia ya kutoka katika hiyo njia ya utumwa ni kumwamini huyu Yesu ambaye amefufuka na amefufuka pamoja na sisi na kufanya Pasaka sikukuu pamoja na sisi.
Amen.
Tunamwaminije? Tunamwamini sisi Wakristo. Kuamini kwetu ni pale tunapomtolea sadaka, tunapomtolea fungu la kumi, tunapomtolea zaka, tunaposimama na yeye. Kusherekea kwetu yawezapo, wewe umeandaa chakula nyumbani, umeandaa chakula kizuri, lakini hata pia umeandaa watumishi watakao kuja kutembelea ama marafiki zako, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako ukarimu uko kwenye ulimi tu, lakini ndani ya moyo hakuna kitu. Hivi leo tukila ile chakula angalau hata tule na kushiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moyo wako haujafunguka, ile chakula ina baraka ya kutosha ama haina?
Haina.
Kwa sababu moyo wako haujafanyaje?
Haujafunguliwa.
Haujafunguliwa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Noyiyo maikuna nji naata irpayiani. Ore ena olong, ena olong. Kanisa, Bwana asifiwe. Tenalimu tororei lijo ele aitakweni ake nishipa. Tadua ena olong, enkolong ena namututi ormoruo. Amu enkolong sidai, enkolong namayiana, ena olong apa Yesu alikumbatia. Si siku hii ndio Yesu aliwakumbatia wale wanafunzi 12? Leo ndio Yesu aliwakumbatia.
Amen.
Ng'ura yoki, aitakweni kake ng'ura yoki. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Metaa teniyiolo ajo iarare orpayian lino ena olong ilo agilaki kung. Ore ake piigilaki kung ninkoji aing'or nkalo enkomom. Ning'utu tenkutuk aitejo. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tenajo naa nejia nipir irkulie boo. Aikeshipa enchipai ena olong. Nyoo? Enchipai ena olong. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maana umefunguka, maana umebarikiwa, umeona Pasaka nzuri. Haleluya.
Amen.
Naomba nimalizie hapa, naomba nimalizie katika mstari huo huo wa 15, 15, 15, alafu utaenda kusoma mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nimalizie, anasema Farao alijifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka. Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa wanyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote kwa wana wangu. Na wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Farao. Farao ana ugumu. Farao ni mgumu hata leo. Farao bado anatuandama. Maile ore Enkai oltung'ani lemebikoki aikata ninye ibada. Pookin enkolong nabikoki emoi ake. Kake iyiolo memoi, mebikoki. Nepiyo tenkaina. Mi nasema hivi, mtu ambayo yaani kwenye ibada yeye hakai hata siku moja Jumapili, labda kama Umwa ilepie duo Enkai. Asante sana. Oltung'ani laa kawaida enye peebik. Ashe, nenda sanamu, meeta sanamu, elepie duo Enkai. Oltung'ani laa kawaida enye peebikoki ibada. Ilepie duo enkaina siaki, kimayian taa Enkai. Kimayian Enkai kweli. Sasa ilepie Enkai lelo tung'anak, nataka nikwambie neno, Mungu akufungue. Ilepie enkaina. Oltung'ani laa kawaida enye peebikoki ibada. Sema kwa jina la Yesu, nimefunguliwa. Haitakuwa kawaida yangu sasa kila siku nisiende kanisani. Weka mkono wako kwenye kifua. Huyo mtu ambaye yaani kukaa Jumapili ni kawaida yake tu, anaona Jumapili kama siku zote tu. Mungu wetu anayetoa baraka, watu hao wamefunguka na wafunguke pamoja nawe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa utaona kila siku huyo Farao amekuachia.
Amen.
Utakuwa unaenda kila siku kanisani.
Amen.
Oltung'ani laa melo aikata ninye Jumapili metii ororei. Lazima ake peosh ororei tenaa sadaka ejoki orpayian nchooki, lazima peng'as aikuruko. Si wapo eh? Sasa nataka nikufundishe. Nazungumza kwamba kuna watu katikati yetu Jumapili wanaenda, lakini kama ni sadaka, maana wakati mwingine mume wako pengine yeye ndiye ana pesa, yeye ndiye anakugawia sadaka, lazima mpige kelele ndiyo akupe sadaka. Sasa ndugu yangu, Mungu akubariki. Hiyo kelele itoke juu ya kupitia sadaka hiyo. Tunaondoa hiyo madhabahu kabisa, tunavuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada inaanziaga wapi? Ndipo uje wapi?